Karibu msikilizaji katika sehemu ya 13 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Uke Wenza, ambapo katika sehemu iliyopita, sehemu ya 12, tulikuwa tumeshia pale ambapo Rama alikuwa anajiandaa kwenda polisi na familia nzima mzee Dickson, na Sophie alikuwa anaelekea kituo hicho hicho cha polisi kwa ajili ya kwenda kumwekea zamana nduguye. Unadhani ndimbwili gani litakalotokea? Itakuwaje pale Rama atakapokuwa amekutana na shemeji yake? Itakuwaje pale Sophie atakapokuwa amekutana na mumewe? Na itakuwaje pale Lisa atakapokutana na mke wa Rama? Hapo sasa ndipo tutakapokuwa tumepata kujua yote, na mwisho wa simulizi tutajua kama je, Lisa aliolewa na Rama kweli akawa mke mwenza au mambo yalikuwaje. Mtunzi, asante sana. Salma Rashid Ramadhan, asante kwa kweli msikilizaji ambaye ulikuwa nami kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hii hapa ya mwisho kabisa, tukiwa tunahitimisha simulizi yetu kwa namna ifuatayo. Lakini nikumbushe tu kama mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi mpya kabisa ya mapenzi fupi tu yenye episode 5. Hakikisha unaipata hiyo, na baada ya hiyo nitakujuza ipi itafuata. Simulizi inayofuata inakwenda kwa jina la Nilivyolala na House Girl kutokana na tabia za mke wangu. Ilikuwaje humo ndani? Nitakujuza, nitakusimulia tu mkasa mzima jinsi ulivyokuwa. Elia Gwaeje ndo mtunzi. Kama umepata kusikia simulizi ya Till Death, yani mpaka kifo, kama hujasikiliza basi itafute sasa hivi, sikiliza mpaka mwisho na msimu wa kwanza na wa pili. Alafu utajua anafanya nini wewe jamaa kwenye masuala zima ya utunzi wa simulizi za mapenzi. Upande wa simulizi za mapigano, ujasusi, ugaidi, tutaendelea na simulizi ya jasusi gaidi ambayo tutaimaliza, na baada ya kumalizia utakuwa na simulizi mpya iitwayo Skendo, yani kashfa. Au sio bana? Mambo yetu ni yale, lakini Mateo Murumbi huko ndani najua unajua unaifuatilia simulizi za mapigano na ujasusi. Kwa sasa hivi twende pamoja msikie tumalizie simulizi, na nakumbusha tu kwamba simulizi hizi unazipata kwa haraka bure kabisa ndani ya application inaitwa Simulizi Mix, au sio bana? Lakini unazipata bila kusubiri, unaipata papo kwa papo ni ndani ya SMix app. Hizo ni application inapatikana Play Store. Kama unatumia simu ya Android, hakikisha unaanza kwenye simu yako, kwa sababu huko utajichagulia mwenyewe upate kwa speed ya haraka kwa ndani ya Simulizi Mix, au ipate yote ndani ya SMix app ambapo unalipia na unaipata simulizi mpaka mwisho yanayokusubiri, au sio? Kama unaipata YouTube, basi ukienda huko ndani simulizi ya Jasusi Gaidi iko mpaka mwisho. Ukienda simulizi ya Ivana House Girl kwa ajili ya tabia za mke wangu iko mpaka mwisho. Yani iko hivyo. Simulizi ya Skendo pia iko mpaka mwisho, mambo yanaenda kwa style hiyo, au sio bana? Ni pamoja kujua nini kiliishia na ilijili vipi katika mkasa huu wa kipekee kabisa itwayo Uke Wenza iliyotungwa na Salma Rashid Ramadhan. Mambo yalikuwa ifuatavyo, msikilizaji. Nini? Nani amekukamata? Yule mwanamke uliyeniibiaga Gervas ulisema kwamba akija hapa kwangu nimpige mpaka ashike adabu yake. Sasa leo wamenikamata, sijui hata imekuwaje kwaje, na tulikuwa tunamlipa huyo afande hela tu vizuri, leo amenikataa kabisa. Hebu mpe huyo afande niongee naye. Ashura alimtazama askari ambaye ndiye alikuwa akijua mahala alipo yeye na Gervas, na walikuwa wakimlipa pesa kila siku kwa ajili ya usalama wao na wasiweze kukamatwa. Kata simu, alizungumza askari yule na kukata simu, kisha akamuuliza, wewe unanijua mimi? Yaani unathubutu kunisingizia kwamba eti nilikuwa nachukua fedha kwako? Afande, peleka hii ndani maana ina kesi nyingine ya kujibu hapa. Askari yule mla rushwa aliwaruka na Rama akiwa njiani, simu ya mkeo iliita tena. Alipotezea na alikuwa ameketi mbele na Mrs. Dickson, huku Right, Given, Haika na Lisa wakiwa kwa nyuma yao. Kwa hiyo Rama, unafanya kazi gani? Akauliza Mrs. Dickson. Mimi nafanya kazi tu serikalini. Hilo ndio lilikuwa jibu pendwa kabisa la Rama, hata mara moja hakuwahi kabisa kupenda watu wajue kwamba anafanya kazi gani, kwa sababu sio mtu wa matambo wala anayependa kujionyesha. Kazi gani? Akauliza Mrs. Dickson. Askari, kumbe Right aliniambia kweli. Right alisema kwamba kabla ya Lisa kuwa na wewe alikuwa na mwanajeshi, mtoto wangu ana nyota na maaskari jamani. Lisa, hivi yule mwanajeshi wako yuko wapi? Mama, aliita Given. Jiheshimu. Alimalizia Haika na Right alimtizama mama yake na kumminyia macho yake ishara ya kwamba baki kimya. Aliguna kidogo na kutizama mbele. Hivi ni gani lako? Akauliza Mrs. Dickson. Mama tafadhali, kama una maswali yoyote yale juu ya Rama utaniuliza mimi. Rama, hebu mwache tu mwenyewe kwanza, amechoka hapo ujue. Amna Lisa, mbona mwache tu mama niulize tu chochote kile. Sitaki. Alikazia Lisa na Mrs. Dickson alinyamaza zake tu. Message iliingia kwenye simu ya Rama na ilitoka kwa mkewe Sophie. Rama hakuijali simu yake, haijalishi angeita au ingeingiza message kwa mara nyingi kiasi gani. Alishamkinai mkewe kwa asubuhi ile ile tu yani. Huenda ungelikuwa ni ujumbe wenye heri na yeye au shari vile vile. Basi Rama alifika na familia mzee Dickson, na waliposhuka tu baada ya dakika 5 alikuja Ashura na Gervas.
Ashura alipomwona Rama alichekelea tu na aliamini dada yake tayari amekwisha mpatia shemeji yake huyo ujumbe, hivyo amefika. Shemeji yangu amefika, alizungumza Ashura na aliita shemeji Rama. Rama alihisi kama vile ndoto na alipogeuka alikutana uso kwa uso na mdogo wake na mkewe. Alimtazama Ashura na Haika alimwahi na kibao Ashura. Ukathubutu kunichukulia mume wangu na kunipiga mimi? Rama ndiye ambaye alibaki ameduaa tu na Lisa alikuwa haelewi kitu. Lisa, aliita Rama na Lisa aliitikia be. Huyu binti ni mdogo wake na Mama Salim. Eh? Aliuliza Lisa kwa mshangao na Sophie naye aliingia hapo hapo. Alimsukuma Haika na kumtaka akae mbali kabisa na nduguye. Tayari umeshamfikisha kwenye mikono ya serikali, usiweke tena mikono yako juu yake. Sawa, sasa twende kwenye mikono ya serikali, alijibu Haika na alitangulia mbele huku Laita akiwa anamfuata nyuma yake. Ashura na Gervas Gaspar walipelekwa ndani naye Mrs. Dickson aliwafuata nyuma nyuma. Sophie alitaka kuwapita ila alisimama baada ya kumwona Lisa na Given. Alisimama na Rama akamshika mkono Lisa na kumweka nyuma yake. Ndo huyo eh? Huyo mara yako ndo huyo, si ndio? Sophie tafadhali, hebu acha kupiga kelele. Nifuate nje wewe na huyo mpuzi wako. Sophie akaelekea uelekeo wa nje na Rama wala hata hakujigusa. Sophie aligeuka na kuwatizama. Ha? Na hapa ndipo jela ulipofungwa, si ndio? Hujaje nyumbani siku ya nne alafu unaniambia tu kwamba mimi uko jela na hapa ndo jela, si ndio? Tutazungumza nyumbani tafadhali, mbu kuwa kimya. Nyumbani? Nyumba ipi? Aliuliza Sophie na kuanza kumsogelea Rama. Given akamshika mkono wake na kumrudisha nyuma yake. Wewe mtoto, aliita Sophie. Unajua uko salama nyuma ya watu hao wawili, si ndio? Basi ukae nyuma yao milele kwa sababu siku yoyote ile utakayojitokeza mbele yao basi itakuwa ni kifo chako nakwambia. Sophie alimpiga ikumbo Rama na kwenda ndani ya kituo cha polisi. Nenda na Lisa, mimi nitalishughulikia hili. Alitoa maamuzi yao Given na kuingia ndani. Rama alimgeukia Lisa na Lisa alibaki akiwa ameduaa tu. Rama alimshika mkono Lisa akitaka waondoke naye na hata Lisa alishindwa kabisa kupiga hatua hata moja. Rama alimwahi na kumdaka kisha akambeba na kumuingiza ndani ya gari. Waliondoka na Mrs. Dickson alimuona Given mwenyewe. Yuko wapi mkwe wangu Rama? Akauliza Mrs. Dickson. Sophie alimkata jicho Mrs. Dickson. Hajisikii vizuri, Rama amempeleka nyumbani. Alijibu Given na kumtazama Sophie ambaye aliamua kukausha tu. Rama alipiga simu kituoni. Mkuu mkuu, aliita afande yule ambaye mara ya mwanzo alipigiwa simu na Rama. Fanya kumwacha huyo binti, waambie umetoa nafasi waende wakalishughulikia nyumbani, kama atashindwa na warudi kituoni. Lakini mbona kama itakuwa nifanyie hivyo tafadhali, maana kuna mambo yametokea hapo alafu hata aeleze kesi. Sawa, haina shida mkuu wangu. Lisa bado alibaki akiwa yuko kimya tu. Walifika getini na Rama alifungua pochi ya Lisa akatafuta funguo. Lisa, ufunguo? Aliuliza Rama, na Lisa hata kujibu tu ilikuwa ni ngumu kwake. Aliingiza mkono kwenye mfuko wa dela lake na kutoa ufunguo. Rama aliupokea akauweka juu ya dashboard ya gari kisha akawasha AC ndani ya gari na kubaki akihema tu. Alijishushia siti yake na kujilaza zake, na ndivyo ilivyokuwa kwa Lisa, naye alishusha na kujilaza. Rama alifungulia Quran tena kwa sauti ya chini kabisa ambayo ingefanya isikike ndani pale pale. Rama, nyamaza usikilize kwanza hadi kisha ndo tutazungumza. Sawa, alijibu Lisa naye akatulia. Ilikuwa ni sura nzuri kabisa ya Ar-Rahman iliyosomwa. Walitulia kwa wanasikiliza tu, na ilipokuwa imeisha kila mtu bado alikuwa amebaki kimya. Lisa aliplay tena kwa mara nyingine na walibaki kimya vile vile. Baadaye Rama aliamua kuistopisha baada tu ya kuhisi kwamba anahitaji kuzungumza jambo. Kuhusu Mama Salim, nina hofu na maisha yako. Kivipi? Kwa sababu ni mjamzito. Sijakuelewa, alijibu Lisa. Namaanisha haina haja, nimeshakuelewa. Kwa hiyo akitaka kunipiga anipige kwa sababu ni mjamzito, wala nisimfanye chochote kile. Lisa, unaweza kukaa kimya nikazungumza? Aliomba Rama na Lisa akanyamaza. Nilichokitaka kukuambia ni kwamba atatumia ujauzito wake kama excuse hiyo, labda atanitishia mimi kuweza kuitoa au atakufanya chochote kile kibaya, kisha aseme kwamba ni mimba yake ndio ambaye imemtuma afanye hivyo, kwani in natural yule mwanamke ni mkorofi sana, tena sana. Hiyo sitaki kabisa ubaki hapa tena. Nahitaji kukuhamisha. Niende wapi? Uende kwa mama. Kwa mama? Kwa mama yako? Ndio. Nikafanya nini kwa mama yako? Ah, sawa. Yaani mimi unipeleke kwa mama yako ili uenjoy maisha wewe na mkeo, si ndio? Kisha umwambie yule Lisa, sihitaji ongea upumbavu, kichwa changu kimejaa na tayari nina hofu juu yako na yule mwanamke wangu. Mimi nimeishi naye kwa miaka 6 namtambua vizuri sana. Nazungumza hii hapa ili maisha yako yawe salama. Unasema kwamba nitaweza hata kupumua kama nitakupata lolote baya? Akauliza Rama huku akiwa anabubujikwa na machozi. Hapana, siwezi kuvumilia hilo. Lisa, wewe ufahamu, lakini una nafasi kubwa sana tena muhimu sana katika maisha yangu. Umenitoa katika kifo Lisa, umenipa maisha mazuri sana.
Umenifanya nijione mtu kati ya watu na mrudisha tabasamu na mwangaza mpya katika moyo wa mamangu. Umefanya vingi vizuri ambavyo hata wewe huzani kabisa kama umevifanya kwangu. Tafadhali nakuomba, kwa mama yangu ndo sehemu pekee ambayo utakao kuwa salama kwa sasa hivi. Na ndio sehemu ambayo Masalimu hawezi kuja kama mtakuwa huko. Lisa alibaki tu kimya huko akiwa anamtazama Rama. Tafadhali twende kwa mama kwa ajili ya usalama wako na amani katika moyo wangu. Sasa nimekubaliana na wewe na samani pia kwa kuwa wewe unafikiria usalama wangu, lakini mimi nakuwa nawaza mambo mengine ajabu ajabu. Na kuelewa Lisa, na kwa kipindi hiki tunapaswa kuweza kuelewana, kwani huenda kikawa ni kipindi kigumu sana kwetu, lakini ndio kipindi ambacho nadhani kwamba kitakuwa ni cha mwisho. Hatutakuwa na kipindi kingine zaidi ya hichi. Sawa, alijibu Lisa. Basi ngoja ndani nikabebe nguo. Fanya haraka kidogo. Sawa, alijibu Lisa na kushuka ndani ya gari. Rama alichukua simu yake na kumpigia dada yake. Vipi, upo hapo na mama? Hapana, mimi nimetoka kidogo. Sasa kuna tatizo huku. Ni nini tena jamani kakaangu? Ni kuhusu Lisa na Sophie. Lisa yuko salama? Ndio, ila sina uhakika kama ataendelea kuwa salama kama atabaki huko mjini. Mlete huku sasa kabla zombi hajamuumiza mtoto wa watu jamani. Ndio nataka nimlete huku, ila sasa mama tunamwambiaje? Aliuliza Rama. Mimi nitazungumza na mama, mlete tu leo. Huyo mkeo hawezi kabisa kufika huku, na imekuwaje jamani kwani? Acha tu dadangu. Lisa ana dadake ambaye alipigwa na mumewe pamoja na mchepuko wake. Sasa si kabidi twende polisi. Huwezi amini ase huyo mchepuko mwenyewe. Si ni Ashura? Ashura? Ashura mdogo wake Sophie? Ndio, alijibu Rama. Subhanallah. Kweli dunia ndogo. Na umefikiriaje kuhusu swala la ndoa sasa jamani? Mbona ni kitambo sana tangu umtambulishe? Dadangu, nilikuwa napambana nimalizane na hili deni kwanza la gari, na shukuru sana nimebakiza kama 30,000 tu. Na kwa nimeshamalizana na huyo jamaa, ananikabidhi karatasi za gari. Nilipanga nikamaliza ndio nianze sasa harakati za kuweza kutafuta hela kwa ajili ya harusi. Nataka nimpe mama sherehe ya ndoto zake pamoja na Lisa. Yaani mimi namuwaza tu huyo Lisa jamani. Yaani kama inawezekana embu fungeni tu hata ndoa ya mkeka tu ndo mje huku. Huyo mkeo asije kabisa akamletea fujo bwana. Dada, hata kama nikimoa leo nadhani kwamba ndo Sophie eti atafanya chochote kile juu yake. Tena naona kabisa kama ndo nitamtia hasira zaidi. Lakini kama ulijua hili, kwa nini sasa usingetulia tu na ndoa yako na wewe? Ona sasa unaenda kumsababishia binti mdogo matatizo. Dada, hata mimi sijui ilikuwaje ise. Niliapa kuto kuingia katika mahusiano na yote yule, lakini pindi nilipomwona Lisa tu nikashindwa kujizuia. Na sipo tayari sasa hivi kumpoteza Lisa tena. Nimejua kabisa ya kwamba hata mimi napaswa kabisa kuwa na furaha katika maisha yangu. Sipaswi kujihukumu kwa kilichotokea kwa miaka ya nyuma. Ni kweli kakaangu. Sipaswi kulaumu pia kwa kuwa hata wewe mwenyewe pia unastahili furaha. Nadhani kwamba ni hofu tu ambayo iliyo utawala moyo wangu jamani. Najua dadangu, lakini naogopa tena, naogopa sana. Na sijui kwa nini nahisi usalama wa Lisa ni mdogo sana. Fanya hivi, muombe yule Dula amlete, maana mkeo nina uhakika kabisa kwamba atakuja hapo stendi aanze kuulizia tu mtu mmoja mmoja, au aende huko kazini kwako, au hata traki gari lako. Ni sawa, haya basi ngoja nimpigie Dula hapa. Na wewe jaribu basi kuzungumza na mama hapo. Usimpe pressure, tafuta namna ya kuweza kumuelezea. Usijali kaka, na wewe pia tulia, kila kitu kitaenda sawa tu. Allah atajalia. Amina dada. Alikata simu na kumpigia Dula muda huo, na Lisa akawa amerudi ndani ya gari. Rama alifungua mlango na kutoka nje. Mambo yamekuwa sio mambo, uko wapi kwanza? Da, nipo tu kwangu hapa nimejiegesha ise. Nini kwani? Sophie ameshamtambua Lisa. Nini? Amemtambuaje? Ah, ameona niko naye. Mungu wangu. Huyo binti wa watu yuko salama kweli? Lisa yuko poa, ila sina amani kabisa ise. Amani utaitolea wapi kwa mfano? Yule mwenda wazimu wako unampiga kibana kurudisha, unadhani kwamba eti atamfanya nini binti wa watu? Hebu fanya umtoe kabisa hapa mjini aise, umpeleke kwa mama. Ndio nimekupigia simu hapa aise nikuombe unisaidie kumpeleka, kwani nahofia kabisa Sophie huenda akawa amemtuma mtu aweze kunifuatilia kwa nyuma nyuma tu alafu nikamsababishia matatizo. Fanya tukutane huko msikitini kwa Ngarenaro huko sasa hivi aise, na usije na gari lako. Asina hata shilingi 10 hapa nilipo Duli. Nimetoka gerezani eti. Na kutumia hapo, ufanye haraka bana. Nashukuru sana. Alikata simu na kuzama kwenda kufungua geti. Lisa alimshangaa sana. Gari lina mafuta, nadhani kwamba tuliacha hapa. Kisha tupande tu haisi, sawa? Sawa, alijibu Lisa. Walipanda haisi na kila mtu akiona mawazo yake tu. Rama aliushika mkono wa Lisa. Kwa hiyo Rama, mimi nitakimbia na kujificha mpaka lini? Kama ulijua mkeo ni mtu wa sampuli ya aina hiyo, sasa ulisikia katika maisha yangu. Rama alimtizama Lisa na kumjibu chochote kile. Rama, nazungumza na wewe. Unataka kuniacha sasa kama sisi tunavyosema tuachane? Akauliza Rama swali hilo na kumtizama Lisa. Kama unahisi ndio utasolve tatizo basi sawa. Siwezi kukung'ang'ania wala kulazimisha tena uwe na mimi. Hata kama ni maamuzi yako uliyoamua kuweza kuyachukua katika kipindi kigumu sana ambacho nachokipitia mimi. Lisa alibaki mtizama Rama ambaye alionekana machozi akitaka kumtoka.
Rama alitazama chini ili kutokuruhusu machozi yale yasitoke. Lisa alimuuma sana kwa kauli nzito kabisa ambayo ilikuwa imetoka mdomoni mwa Rama. Alijiona badala ya kuwa faraja kwa Rama, sasa na yeye anaamua kuwa ni kama mmoja kati ya watu ambao wanamuumiza tena. I'm sorry, aliomba radhi Lisa. Nauli, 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 nauli hapo. Rama alitoa mkono wa Lisa na kuingiza mkono wake mfukoni. Lisa alifungua pochi yake tu na kutoka na nauli. Konda alipokea shilingi 10,000 ya Lisa. Wawili. Rama alichukua ile 10,000 kisha akamrudishia Lisa na kutoa 10,000 yake. Kata hapo wawili. Rama, lakini nilikuwa nimetoa miwa kwanza. Haina shida, wewe lako baki nayo tu, alijibu Rama. Na walipofika eneo husika, basi Rama alitaja kituo na wakashushiwa hapo. Alimuuliza Lisa, unaenda kwa mama au ndio tumeachana? Kwa nini unaniuliza hivyo? Kwa sababu sitaki kufanya kitu ambacho hutaki tena. Lisa alinyamaza zake tu na jibu lake lilikuwa, nitaenda kwa mama. Wewe ndio mwanaume, siwezi kabisa ipingana na kauli yako. Rama alimtizama Lisa ambaye aligeukia pembeni na kufuta machozi yake. Dura alifika pale. Njoo huku ndani hebu. Shem, hebu funika funika hizo nywele hapo. Ndani wapi tena? Akauliza Rama, na Lisa alifunika nywele zake kama alivyokuwa ameambiwa huku akiwa anawafuata. Walizama ofisini na cheti cha ndoa kwa ajili yao Dula alikuwa ameshashughulikia. Rama alimshika Dula mkono. Mimi sijaongea na Lisa ili pia sipendi kabisa kufanya vitu ambavyo bado hatujashauriana. Rama, hatuna muda kwa hili. At least mkeo atambue kwamba Lisa naye ni mke wako pia, huenda ikasaidia kwa namna moja ama nyingine. Sophie hawezi kupunguza hasira akijua Lisa ni mke wangu, ndo kwanza ataongeza sasa. Kwa hiyo mtoto wa watu haukuwa na mpango wa kumuoa, si ndio? Akauliza Dula akiwa anamtizama Rama. Sijasema hivyo, ila nilikuwa nataka tu kuachana kabisa na Sophie, tuwe hatuna mahusiano ndo niingie katika mahusiano mengine. Kwa hiyo akikataa muachane, wewe binti atakuwa ni mchepuko wako milele, si ndio? Ukimtazama unahisi kama vile atakuwa hatongozwi na wanaume wa maana, si ndio? Dula, unielewi na kuelewa sana ise kwamba huyu binti yeye ni wa ziada tu katika maisha yako, si ndio? Ila mkeo ndo kipaumbele chako, mpaka mkeo atakuwa kipaumbele chako ndio huyu achukue nafasi hiyo, si ndio bwana Rama? Bado unielewi. Lisa ndo maisha yangu Dula. Lisa ndo uhai wangu. Nadhani kwamba naweza kucheza na uhai wangu. Na ndio maana sitoka namwambiaga Lisa kwa kwamba atakuwa mke wangu peke yangu, hata kuwa na mwanamke mwingine yoyote yule. Lisa siwezi kumruhusu niingie naye kwenye ndoa hali ya kuwa nina ndoa na mfahamu Sophie jamani. Sophie ni mke wangu, hawezi kabisa kuliacha hili lipite. Kwa achana naye, Sophie ni mke wake. Kwani hujamuelewa Dula? Mbona amerudia hilo neno mara nyingi sana? Kwani hujalisikia? Akauliza Lisa na Rama akamgeukia. Sophie ni mke wako, si ndio? Sasa fanya kurudi kwa mke wako. Alizungumza Lisa kisha akatoka zake nje. Lisa aliita Rama na alipokelewa na kibao safi kabisa kutoka kwa Lisa. Nenda kwa mke wako. Nenda ukajenge familia yenu iwe pana na pana zaidi. Mimi ni nani kwako ikiwa sina chochote kile ambacho kinachokufanya unione kama mke wako? Rama, tuishie hapa nadhani na kushukuru sana kwa kipindi chote ambacho ulikuwa upo katika maisha yangu, na samahani kwa kuingia katika maisha yako hali ya kuwa unaye mkeo. Lisa, tafadhali usinifanyie hivyo, tafadhali sana. Aliomba Rama huku akiwa anajibusha machozi. Lisa aligeuka na kuondoka zake. Lisa aliita Rama na kumfuata akamshika mkono. Kuna tatizo Lisa? Aliuliza Swedi ambaye alikuwa yuko maeneo yale ya msikitini akinunua zake tende. Rama alishangaa nani huyo ambaye anamjua Lisa. Bro, hebu tafadhali toa mkono wako. Rama alienda akautoa mkono wa Lisa kwa Swedi, ukiachilia mbali nguo alizokuwa amevaa Swedi na zilikuwa zinamtambulisha kabisa kwamba ni nani. Lisa, najaribu kukueleza ili unielewe. Kunieleza kwamba umeoa au kunieleza kwamba huwezi kunioa hadi mke wako akupe talaka? Kunieleza nini labda? Kunipeleka kule kwa mamako ili ubaki mjini na mke wako? Lisa, kama unahisi kwamba nakataa kuoa kwa ajili ya hayo basi unakosea sana Lisa wangu. Lisa alitoa mkono wake. Rama alitaka kumshika tena na Swedi alimkamata mkono wa Rama kisha akamsukuma Rama akadondokea chini. Ameshakwambia kwamba muache, kwa nini umuelewi? Kama binti hakutaki si muache tu. I say bro, hatuzungumzi na wewe. Hebu mwachie. Dula alijisogeza na yeye aliishia kula ngumi tuliyempeleka mpaka chini. Rama alipomtazama Swedi sasa aliweza kumtambua kwamba ni nani. Oh, kwa hiyo huyo ndo mwanaume wako mwanajeshi, si ndio? Akauliza Rama na Lisa hakumjibu kitu. Ndio ulikuwa unatafuta mbinu za kuweza kuniacha ili urudi kwake, si ndio? Kwa kuwa mimi sina kitu, ni maskini. Kazi yangu ni ya kipumbavu pumbavu tu kama familia yako nzima inavyosema, si ndio Lisa? Ndio ulikuwa unatafuta mbinu ya kuniacha ili urudi kwake kwa kuwa mimi sina kitu, ni masikini. Kazi yangu mimi ni ya kipumbavu tu kama familia yako nzima inavyosema, si ndio Lisa? Sawa, umefanikiwa, timiza haja ya moyo wako tu na familia yako yote kwa ujumla. Be free. Aliingiza mkono wake mfukoni kisha akatoa pete ya uchumba aliyokuwa amekwisha mnunulia Lisa kitambo tu yani. Nilianza kutimiza moja kati ya ndoto zako, lakini naona kabisa kwamba haina maana tena kupambana kwangu kote.
Hakujazaa matunda mbele zako wala hujaona kama nilikuwa nikipambana. Alianza kusogeza hatua zake na Swedi alisimama mbele ya Lisa na kumkinga. Rama alitupa pete ile chini kisha akaondoka zake akiwa yuko na Dula. Lisa, uko salama? Twende kwenye gari. Lisa alimsukuma Swedi kisha akaenda kuiokota ile pete na kuondoka zake. Lisa, usinifuate mpuzi wewe. Alizungumza Lisa kwa hasira kisha akafuata bodaboda na kutaka impeleke stendi. Embo acha bwana kulia kama wa kike bwana, alisema Dula huku na yeye akiwa anafuta machozi yake. Rama alibaki akilia tena kwa sauti kubwa sana, machozi yenye makamasi kabisa yani, na udenda wake wote ulikuwa unakutana katika kifua chake bana. Mapenzi. Hey, mjeshi analia. Ah, sio mjeshi, kamanda. Haya bana. Dula alishindwa kuendesha gari, alipaki pembeni kisha akamvuta Rama karibu yake akambembeleza huku naye machozi yakimtoka. Yaani Rama na yeye anachepuka. Hey, kweli dunia ina maajabu yake. Yaani mimi mdogo wako ni mchepuko wa dada yake, na yeye mdogo wake ni mchepuko wa dada yangu. Uhu. Hey, Ashura, hebu funga mdomo wako maana yaani hapa nilipo nasikia kabisa kuwashwa mwili mzima. Nawaza tu na muuaje huyo binti, yani namuwazia tu afe kifo gani, sina kingine ambacho ninachokiwaza hapa. Tukimaliza kwa mdogo wake, naomba tuende kwa dada yake pia kwa sababu wote hao wametuchukulia waume zetu. Sophie alimtazama mdogo wake na alikubaliana naye kwamba wakimalizana na Lisa basi waende kwa Haika. Rama alilia zaidi ya lisali zima na alipoacha tu kulia alikimbilia simu yake. Hebu achana naye kwanza. Mimi naamini kabisa kwamba kila mtu hayuko vizuri. Mtajibizana pule mwanze kuumia zaidi. Aumie nini wakati unaona kabisa pale tumemwacha na mwanaume? Aumie nini ikiwa kwamba ameniacha kwa sekunde mbili tu na sekunde ya tatu tayari ameshapata mwanaume? Mimi simdhani hivyo. Na kwa nini mfikirie mwenzio vibaya? Hebu peaneni basi muda kwanza. Yaani hapa najuta kabisa hata kuwalazimisha kuwaona tu, huenda ingelikuwa sio mimi basi ingelikuwa mko vizuri hadi muda huu na tungelikuwa tuko njiani kuelekea kwa mama sasa hivi. Sijui hata yaani nilikuwa nafikiria nini bwana. Hebu peaneni muda kwanza, yaani najuta hata kabisa kuwalazimisha kuoana. Huenda ingelikuwa sio mimi basi mngelikuwa mko vizuri hadi muda huu na tungelikuwa tuko njiani kuelekea kwa mama sasa hivi. Yaani sijui nilikuwa nafikiria nini aise. Humphrey alimpigia simu Lisa na kila alipokuwa anapiga bado haikuwa inapatikana. Pumbavu. Ameenda wapi huyu binti alafu kazima simu? Alimpigia simu Swedi. Wa Swedi, upo kazini? Ndio poti. Basi nifanyie mpango wa kujua mara ya mwisho yule binti simu yake ilikuwa iko wapi? Haya, alijibu Swedi na kulalamika. Yaani ni mtu lina ndoa ila kila siku hangaika na binti wa watu maskini na hana hata alichomfanya. Swedi alalamika na mwishowe alimtumia location kwamba simu ilizimwa akiwa yuko stendi kwa zaidi ya dakika 10. Hii inamaanisha kwamba amepanda gari. Sasa ameenda wapi? Alibaki akijiuliza swali hilo na alikuwa amekosa jibu ambalo lilikuwa liko sahihi kabisa. Atakuwa ameenda kwao. Ngojeni mtafute yule ndugu yake, namba zake ninazo. Humphrey akiwa na namba za Light, na hii ilikuwa ni baada ya kuona Light kama amemkubali sana yeye kupitia simu ya Lisa ambayo alikuwa ameweza kuihack kwa namna Light alivyokuwa akilazimisha yeye awe na mahusiano na Lisa. Mambo Light. Poa, nani mwenzangu? Mimi Humphrey hapa. Humphrey gani? Mimi shemeji yako, alijibu Humphrey. Bwana, nina mambo mengi tena kibao kabisa yani. Kichwani kwangu. Sasa hebu jieleze vizuri au nikate simu. Mimi ni Humphrey, mpenzi wa mwanzoni kabisa wa Lisa. Mimi ni yule mwanajeshi. Oh jamani shem. Aliita Lisa akiwa anamchangamkia Humphrey. Jamani natamani hata nikuone shemeji yangu. Yaani nasikiaga tu kutoka kwa Lisa mwanajeshi mwanajeshi, lakini hata sijai kabisa kuona tena. Nataka nikwambie tu kwamba Lisa anakutaja kweli kila mara na anajutia kabisa kupoteza ile, ni vile tu anaogopa kuambia. Humphrey alitambua kabisa ya kwamba Light anamdanganya, lakini hakutaka kumuonyesha Light hilo. Sawa, sasa Lisa unaweza kutambua anaenda wapi? Maana simu yake inaonyesha kabisa mara ya mwisho alikuwa yuko stand. Stand anaenda wapi na kila mtu yuko huku? Kwa hiyo hutambui anakokwenda? Akauliza Humphrey. Hapana, hawezi kwenda mahali, au labda huenda atakuwa anaenda kwake, si unajua kwamba lazima apande gari. Hapana, location inasomeka stand kubwa, sio stand ya Kilombero. Aliguna Light. Kwani mmegombana? Tuseme hivyo then unafikiri kwamba anaweza kwenda wapi sasa? Kiukweli sifahamu, ila nipe muda kidogo nitakurudia shemu wangu. Sawa. Humphrey alikata simu na kwa muda huo Dula alimfikisha Rama kwake. Hapo hakukutana na yeyote isipokuwa mfanyakazi wa ndani. Wako wapi hawa? Dada ameondoka nao wote. Sawa. Alijibu Rama na kupelekwa kitandani na Dula. Dula alitoka akifunga mlango wa chumbani kwa Rama. Fanya uandae chakula kizuri kwa ajili yake pindi atakapokuwa ameamka tu ale, sawa? Haya.
Kama kinatokea chochote kile, unajulisha, si una simu? Ndio. Dula alichukua namba za Swaumu na alizisevu. Nitakuwa na kucheki tu kila muda ili nijue huyu jamaa anaendeleaje, sawa? Sawa, kwani kimetokea nini lakini? Hamna. Alijibu Rama na kuondoka zake. Baada ya dakika mbili alifika Sophie, na kwa wakati huo hakuwa na mtoto hata mmoja. Amerudi huyo? Ndio, sijui anaumwa maana hali yake haionekani kuwa kama nzuri hivi. Atapona tu mbona? Alijibu Sophie na kwenda ndani, kisha akamvaa Rama ambaye alikuwa kitandani na kibao cha uso. Rama alikurupuka na kukutana na mkeo akiwa anamtizama. Yuko wapi huyo mpumbavu mwenzio? Kama una shida yoyote niambie mimi. Naomba talaka yangu. Nilikuwa nakwenda kukupa hata kabla hujaniomba, ila nataka kukuuliza watoto wako wapi? Watoto wangu hawezi kulelewa na wapumbavu kama nyie. Nimesema nipe talaka yangu. Ngapi? Zote. Alijibu Sophie kwa kiburi, na Rama alimpatia talaka zote tatu, huku kila talaka akiwa ameandika tarehe yake. Nikikupa zote zitakuwa na tarehe moja, inamaanisha kwamba ni talaka moja. Hivyo nikikupa zote zitakuwa na tarehe moja, inamaanisha kwamba itakuwa ni talaka moja. Hivyo nimekupa za tarehe tatu tofauti, kumaanisha kwamba sikutaki tena, mimi na wewe sio mke na mume. Nafurahi kusikia hilo. Sasa kilichobaki hapa ni kugawana mali kama tulivyokuwa tumegawana talaka. Nilijua tu tunaweza kukimbilia huko. Unataka nini ambacho tulichonunua pamoja? Kila kitu. Okay, kuwa free na uchukue kila kitu unachokitaka. Naomba funguo za gari. Rama alimtizama mke wake huyo na alikumbuka kila mara alipokuwa akimuomba japo kiasi kidogo aweze kulipia gari. Alikataa kabisa japo aweze kuhudumia familia wakati yeye akiwa anapambana na madeni, bado mkewe hakufanya hivyo. Alicheka tu kidogo tena kidhiaka kabisa na kutoa ufunguo wa gari. Ashura, leta hilo gari. Lilikuja gari kubwa baada ya dakika 5 na Sophie alisomba kila kitu kilichokuwa kule ndani, hata ambavyo hakutoa hata shilingi 10 yake kuweza kuvinunua. Hakujali hilo, alimwacha Rama mtupu kabisa. Tuone kama kisebengo wako atakuja kulala chini. Kukuona una gari ndo anajitongozesha. Sasa pambaneni, mwambie aanzie chini kwenye godoro kama nilivyokuwa nimeanza mimi. Saumu, nifuate. Saumu aliondoka naye akimfuata nyuma. Rama aliketi zake chini kwenye sakafu kwani mkewe alibeba hata mkeka. Aliona simu ya dada yake ikiita na alishindwa hata kuipokea kwani alikuwa amejawa na machungu sana. Kwanza ya Lisa, pili ya mkewe, yani ni kama vile alihisi dunia imesimama kwa muda. Wewe imekuwaje, mbona Lisa umemwacha akaja mwenyewe huku? Mtoto hata angepoteaje? Alisoma meseji hiyo na alihisi kama vile anaota au ni vipi, na maanisha kwamba Lisa ameenda nyumbani kwao, nyumbani kwa mama yake. Bana mambo hayo tamu kweli kweli. Basi msikilizaji, unajua ikawaje? Ikawa ifuatavyo. Alipiga simu kwa dada yake baada ya kupata tumaini jipya. Dada, Lisa wangu amekuja huko? Mbona naongea hivyo? Uko wapi? Achana nayo. Na kuuliza Lisa kaja huko? Ndio kaja huku, alijibu dada yake. Mungu wangu asante sana. Naomba umpe simu tafadhali niongee naye. Yuko na mama huko ndani anaongea naye tu, kwani imekuwaje? Mbona kama vile unashangaa sana? Nakuja huko dada, nakuja kwa Lisa wangu mimi. Rama alikata simu na alipanda pikipiki mbio mbio tena alimpita hadi ambaye alikuwa mkewe kwenye gari. Nilikwambia atanifuata. Hawezi kwenda kabisa kwa yule mwanamke kama hana kitu. Anakufuata ama kupita? Aliuliza shule ambaye aliona kabisa kwamba dada yake amepitwa na wala sio kama amefuatwa. Anadhani kwamba tutaka nimepeleka kwa Linda, niko na kukimbilia huko nakwambia. Alijibu Sofia ambaye bado hakuamini kwamba amempoteza Rama. Alijua kwa kufanya vile kudai talaka na kuchukua kila kitu kutoka kwa Rama basi angeweza kumrudisha Rama tena kwake. Akiwa anawaza hilo, Rama aliwaza tofauti kabisa. Yeye aliwaza afike nyumbani kwao kisha amueleze Lisa kila alichokuwa kimetokea huko na kwamba kwa sasa hivi awe huru, yeye sio mume wa mtu tena, wala Lisa hatakuwa katika ukewenza, ahadi ambayo alikuwa amemwahidi na imetimia sasa. Yuko wapi Rama? Aliuliza Sophie. Rama? Akauliza Linda kwa mshangao. Ndio, Rama yuko wapi? Rama yuko wapi? Una kichau? Hajaja huku? Hapana, kuna nini kwani? Linda, hebu acha utani bwana. Rama amekuja hapa kuulizia watoto. Hamna mtu bwana, kwani imekuwaje, mbona sikuelewi? Aliuliza Linda. Sophie alipita na kuzama ndani akaanza kumtafuta Rama, alipomkosa karudi. Kuna nini, mbona unachanganyikiwa? Akauliza Linda. Rama, nimemkuta na mwanamke leo. Aliangua kicheko Linda. Nini? Aliyesema nisingilie ndoa yake ni nani? Si ni wewe? Haya, imekuwaje leo unataka kuniingiza huko? Ah, kashogangu mie na kuonea wivu na sina ndoa, kwa hiyo nina makasiriko, ndio maana sikutakii mema kabisa kwenye ndoa yako. Hebu niache shogangu. Sijasahau kabisa maneno yako wewe. Linda, ungemwona sasa huyo mwanamke ni kabinti eti kadogodogo hakana hata miaka 25, yani nasikia kuumia sana eti.
Na bado utaumia zaidi, alijibu Lita na kufyonza. Sophie aliketi na kubaki akilia tu. Dada, uchuro kwenye nyumba yangu. Hakuna msiba hapa. Upande mwingine wa simulizi. Naomba niulize huyu Lisa kaenda wapi? Hapatikani? Aliuliza Light. Wewe una shida gani naye, kwani mtoto yule? Akauliza Haika. Wewe na sijakuuliza na mabandeji yako hayo. Nauliza watu wazima mimi. Mama, huyo Lisa hajakuaga? Hapana, kwani kuna nini maana amepotea tu ghafla ghafla na Lama tu. Given dadako yuko wapi? Sijui, alijibu Lama na kutulia zake. Alishangaa Mrs. Dickson. Mama njoo. Mrs. Dickson aliinuka na kumfuata mwanae. Nikwambie tu kabisa Given na Haika lao moja. Hapa nakuuliza kuhusu Lisa kwa sababu yule mwanaume wake yule mwanajeshi amenitafuta hapa. Unasemaje? Sasa kauliza Lisa yuko wapi na mimi sielewi, inawezekana kwamba atakuwa karudiana naye. Sasa Lisa mwenyewe ndo haonekani. Kaenda kudangia huko. Right, nikwambie ukweli tu, mimi natamani sana huyo mtoto jamani awe na huyu mwanajeshi, maana simtamani hata huyo Rama. Unajua kwamba hana maisha kabisa. Hakika, alijibu Laiti, ila yeye na mama yake walijua katika mioyo yao kwa nini hawamtaki Rama. Sio kwa sababu ya umaskini wake, ila ni kwa sababu wanataka wao ndo wawe na Rama. Rama alifika kwao na alimkuta Lisa akiwa nyuma mama yake akisali. Kwanza alishangaa na kufurahia hilo pia. Alirudi nje na dadake alimvuta. Ni nini, mbona kama Lisa hana raha kabisa au ulimforce aje huko? Hapana, mara mwisho tulikuwa na ugomvi na sikutegemea kabisa kama atakuja huko. Vipi? Naweza kumpata yule shekhe aliyekufungisha ndoa? Unawaza nini? Sophie nimempatia taka tatu na tumegombana na Lisa kwa ajili ya hilo swala la ndoa. Nataka tu nimuoe na nimwaminisha kabisa kwamba nampenda. Nimesali tu hata sielewi kuwa unasema nini hapa. Usijali, utajua tu kidogo kidogo tu. Kama unapenda kujua basi nitakufundisha, cha muhimu upende kutoka moyoni. Mimi napenda. Nafurahi kusikia ile Lisa. Aliita Mama Rama na kumshika mkono. Na kuona kama hauko sawa, sijui kimetokea nini baina yako wewe na kijana wangu, ila nataka nikwambie Rama ni mtoto wangu. Namtambua vizuri sana. Ana madhaifu yake sikatai, lakini mazuri yake ni mengi kuliko mabaya yake. Lisa alibaki kimya tu akimsikiza mama yake Rama. Sina hata cha kuweza kukuambia, lakini nataka tu nikwambie kwa kila alichokuambia kijana wangu ni cha kweli. Na kama kuna uongo ameweza kuitumia basi ni wa kujenga au wa kutoweza kukuumiza wewe. Namwamini sana Rama. Kama umwamini yeye basi niamini mimi kupitia yeye. Mama, mimi sijui hata umetolea wapi hayo maneno, lakini sina tofauti na Rama. Lisa, mimi si mtoto mwanangu. Rama hata kama yuko busy kiasi gani asingekuacha wewe uje mwenyewe. Alinikera kweli mama, yani tunataka kufunga ndoa yeye anakataa. Wapi huko? Skule mjini. Dula alishaleta cheti cha ndoa yeye akakataa kabisa kusaini. Anasema si mke wangu, mke wangu, mke wangu. Ah, mimi sitaki ndoa sio na sherehe bwana. Mwali wangu kama mmeibana, nataka tu nijiachie hapa, nifungwe kibubu hapa, nijirushe zangu mimi. Alicheka Lisa. Ha? Ndoa za kuibana sitaki tena bwana. Nataka ndoa za kupiga vigelegele na kucheza kilugha. Kwa hiyo usiwe na haraka, sawa? Haya. Alijibu Lisa, na wakati huo Rama aliingia. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam babangu. Umekuja? Ndio mama. Lisa mambo. Lisa alimkata jicho na kubaki zake kimya. Haya niwapishe bwana. Mama Rama aliinuka na kuacha pale ndani. Lisa, muite mkeo niteme bro. Si ndo nakuita sasa mke wangu? Mkeo Sofia. Tumeshaachana. Mimi sio mtoto. Wewe ni mtoto bana. Si una miaka 20 tu wewe. Lisa alimkata jicho na alionyesha hana hata mudi ya kucheka na yeye. Kweli mke Sophie ametaka talaka na nimempa zote tatu, lakini amechukua kila kitu, gari na vitu vyote vilivyomo ndani. Yani hapa niko kama mimi tu hapo unavyoniona. Lisa alimtazama. Kweli kachukua watoto, kachukua talaka, kachukua kila kitu. Yaani kama nilivyoweza kudhani mwanzo, na ndivyo ilivyokuwa. Ila ahadi ambayo nilikwambia kwamba hautakuwa na ukewenza sasa ndio imetimia. Nitakuwa mimi na wewe tu. Kweli? Ndio. I'm single boy. Single baba, alijibu Lisa akicheka. Nilisahau kumbe na watoto. Alicheka Lisa na kumkumbatia Rama. Tutaoana sasa hivi kama mtataka. Sitaki. Mama kasema kwamba anataka ndoa ya kufunga kibwebwe. Nakupenda kwa kuwa wewe ni mwelewa sana wewe. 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 Huku Laiti na mama yake walifunga safari kumfuata Rama palivyokucha baada tu ya Lisa kupatikana kwenye simu na kueleza mahali alipo. Mama, hatuna mbili kwenye moja. Tukifika shali shali beba Lisa tunamleta huku. Ah, imeeleweka hiyo, alijibu Mrs. Dickson na walianza safari.
Sophie aliweka kisu katika kipochi chake na kufunga safari kuelekea kwa mamake na Rama, akiwa na nia ya kwenda kumua mamake na Rama kwa kuwa amemkosa Lisa na Rama hajaja kumuomba msamaha wala chochote. Du. Alifika na alimkuta Lisa akiwa anazozana na nduguye Light ambaye alikuwa akimvuta aondoke. Taki, niache bana, mimi sio mtoto, hebu niacheni. Tukuache uendelee kuosha vyombo. Umekosa chakula wewe kwenu? Hebu inuka hapo. Mamake alimkamata mkono na kumvuta. Wakati huo tayari Sophie alikuwa ameshaandaa kisu chake. We nguruwe, aliita Sophie na watu waligeuka na kutazama sauti inapotokea. Sophie alikuwa mbio mbio na kisu na Light alikimbia pamoja na mamake wakimwacha Lisa mwenyewe. Sophie alishika kisu chake na alishangaa baada ya kuingia kwa mtu ambaye hakumtegemea kabisa. Umemaliza? Aliuliza Rama na kisu kile kilikuwa kipo chini ya ubavu wake wa kushoto. Yule pale, dada yake na Rama aliwaambia askari ambao walikuja kumkamata, na hii ilikuwa ni baada ya kumwona Sophie akiwa ameshuka na kuelekea kwao bila kutumia pikipiki, alikuwa yuko kituo cha polisi. Sophie alikamatwa huku Rama akiwaishwa hospitali. Right, kama utafanya chochote kwa Lisa, iwe wewe au huyo mamako, basi nitaenda kutoa ushahidi wa kuwa ulimua mumeo. Nini? Nimemaliza. Kaa mbali kabisa na maisha ya Lisa. Alikata simu Haika na kumtazama Gaspar ambaye alikuwa amepiga magoti mbele yake kumwomba msamaha. Gaspar, mimi hapa tena kwa kweli nataka ukaishi tu maisha yako. Na mimi nitaishi maisha yangu tena. Nataka nikupe surprise. Mama Jeni aliita Haika na mke wa kwanza kabisa wa Gaspar alitoka ndani ya chumba chao. Nataka urudie na mkeo na mnisamehe sana kwa kuwatenganisha, alisema Haika. Kutokana na makosa yako kutumia sheria kinyume na kuingilia usiri wa watu, umefukuzwa kazi pasipo kulipwa chochote kile. Mkuu wa jeshi aliamua hilo kwa Humphrey na alivuliwa vyeo vyake. Humphrey aliondoka akiwa amepoa sana na aliyakumbuka maneno ya mkewe. Aliona kwamba ni wakati sahihi wa kumtaka mkewe msamaha sasa. Raiti alitupia mbali dawa ambazo alikuwa amepewaga na yule mganga na amwekee yote yule kwenye chakula, awe Rama au Lisa, na mmoja kati yao atamchukia sana mwenzake. Nini? Mbona tunaondoka? Aliuliza Mrs. Dickson. Huyu mpumbavu wako amesema kwamba atanishtaki kwa kosa la kumuua mume wangu. Mungu wangu. Unasemaje mtoto? Ah, mimi naenda mbali kabisa na maisha ya kila mmoja hapa. Yaani kama nataka unifuate au ubaki nao. Mrs. Dickson aliamua kuondoka na mwanae Right. Baada ya wiki tatu hali ya Rama ikarejea kuwa sawa, na baada ya mwaka mmoja rasmi ndoa kati ya Lisa na Rama ilipita tena ikiwa ni ya kufana, huku Sophie akiwa kijijini kwao na ndugu ya Ashura baada ya kuachiwa polisi na kuambiwa kwamba awaache watoto ili apewe uhuru wake, na aliona uhuru wake ni kizuri na kubwa kuliko wanae. Humphrey sasa alikuwa ni fundi gereji na alipoa kabisa, huku matambo na majigambo yake yote yakiwa yamekoma sasa. Mpaka kufikia hapo, msikilizaji, sina la ziada katika simulizi hii tamu kwelikweli ya Uke Wenza. Kumbe hata kuwa mke mwenza baada ya kuwa mchepuko kwa kipindi kirefu, sasa anakuwa ni mwenyewe ndo mke. Natumai maisha yaliendelea kuwa matamu kwelikweli, lakini kisirani huyu sijui maisha yalikuwaje huko ndani. Tamtafuta bibia Salma Rashid Ramadhani atupe msimu wa pili wa simulizi kucheki maisha ya watu yalikuwaje huko ndani. Amani iliendelea au bado visa vya Lisa? Maana Lisa na viasira vya fulani fulani hivi. Basi tukutane katika simulizi mpya fupi tu ya episode kama 5 6 hivi, itakwenda kwa jina la Nilivyolala na House Girl kutokana na tabia za mke wangu. Mke alimfanya nini katika hizo tabia? Ni kisimulizi fulani kifupi cha mapenzi kabla hatujaenda kwenye season nyingine kutoka kwa Elia Gwaeji ya mapenzi, na kabla tujarudi tena kwa bibie Salma Ramadhan na simulizi ya Jessica binti wa Kimasai. Tukutane katika simulizi mpya, na huu ni mwisho wa simulizi hii Uke Wenza. Asante kwako, asante kwa Salma, asante kwa Simulizi Mix, asante kwa SMX Group. Tukutane katika simulizi mpya.